Tusimame mbele za Bwana wenye tumeketi, na Mungu atakubariki. Na Mungu wetu ni mwaminifu, anakupenda, anatupenda. Ndio maana tumekuwa siku ya leo, ndio maana tumehudhuria ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo tuko na sababu zote za kumwambia Mungu ni asante. Alituumba tumuabudu yeye, alituumba tumuinue. Tuko na sababu zote za kumwambia unastahili. Inua kinywa chako mwambie ya kwamba Mungu ni wewe Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Inua sauti yako mwambie Mungu ni asante. Mwambie ni asante asubuhi ya leo. Mwambie unastahili heshima na utukufu. Uliniumba nikuabudu wewe. Uliniumba nikusifu. Uliniumba nikusujudu.
Sifa zote Bwana.
Oh, inua sauti yako mwambie Mungu unastahili. Ni nani aliye na uweza kama wako asubuhi ya leo? Kama sio wewe uketie juu sana. Baba, tunakuheshimu kwa ukuu wako. Tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni mfalme, wewe ni Baba. Hakuna aliye na mamlaka kama yako. Unastahili heshima Bwana, unastahili utukufu na adhamu.
Asante ni kwa
Hakuna kenye tunaweza kukupa Baba kitoshe jinsi vile unatupenda Baba.
Asante kwa sababu tamalaki Bwana.
Kuna wenye hawawezi tembea asubuhi ya leo Baba, si bidii ila ni huruma zako.
Bwana, katika mambo yote
Ni nini tunaweza kukupa asubuhi ya leo ila utukufu na heshima zikurudie Baba, ukiwa katika kiti chako cha enzi, ukiwa katika kiti chako cha ufalme, pokea heshima yawe, pokea utukufu wote Rabi, pokea heshima na mamlaka.
tunakuinua, tunakuabudu Bwana katika jina la Yesu. Pokea pokea utukufu yale Bwana, tunaweza Bwana, tunapokea Bwana siku zote, my Father, in the name of Jesus.
Hakuna mwingine kama wewe.
Haufananishwi na Yesu. Wewe ni Mungu. Tunakuheshimu Yesu.
Yawe wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, Ye Mungu wangu na kuabudu Yesu. Uliniumba ili nikuabudu Baba, uliniumba ili nikuinue Yawe na kuabudu Ye Mungu wangu na kuabudu Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Baba, kuabudu uliniumba nikuabudu na kuabudu Ee Mungu wangu na kuabudu Yesu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu uliniumba nikuabudu na kuabudu Ee Mungu wangu na kuabudu Yesu. Sifa zangu zote Bwana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu uliniumba nikuabudu na kuabudu Ee Mungu wangu Ili nikusujudu.
Yes, Jesus.
Ukaniumba ili nikuinue.
Yes.
Ee Mungu wangu, nakuabudu Yesu. Dunia yote yawe Bwana ikupendeze, wanadamu ili wakuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu. Yesu, nasema leo
Wastahili
sifa za moyo wangu
na kuabudu
ya heshima yawe Bwana. Twainua mikono yetu juu. Wastahili
Sifa za moyo Nyumbani
kwa sababu Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba wetu, sisi tunakuabudu. Kanisa lako Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, Baba tunakuabudu. Mbele zako tunainama, Baba tunakuabudu. Imba Baba,
Sisi tunakuabudu.
Tunakuabudu Bwana.
Sisi tunakuabudu.
Baba,
Sisi tunakuabudu.
Baba,
Sisi tunakuabudu.
sema Yahweh,
Sisi tunakuabudu.
sema Yesu,
Sisi tunakuabudu.
Sema Baba,
Sisi tunakuabudu.
Imba Baba, Baba tunakupenda.
Sisi tunakuabudu.
Sema Yesu, Yesu mwana wa Mungu,
Sisi tunakuabudu.
mbele
Zako tunainama.
miguuni mwako,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Mbele zako tunainama.
Yahweh,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Mbele zako tunainama.
wewe Yesu,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Mbele zako tunainama.
wewe Yahweh,
Sisi tunakuabudu.
tunakusujudia
Mbele zako tunainama.
jinsi ulivyo
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Zako tunainama.
Baba,
Sisi tunakuabudu.
mikono yetu,
Tunainua.
yetu,
Sisi tunakuabudu.
mikono yetu,
Tunainua. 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 Sisi tunakuabudu.
mbele
Zako tunainama.
zako Bwana,
Sisi tunakuabudu.
mbele zako
Zako tunainama. Sisi tunakuabudu.
Wewe mbingu, sisi tunakuabudu. Wewe Baba tunakuabudu, mbele zako tunainama. Baba tunakuabudu, mikono yetu tunainua kwako Bwana. Baba tunakuabudu, dunia yote nzima Baba yetu, wewe ndiye inaabudu. Wanyama wote duniani, Baba wanakutambua. Baba wetu twakuabudu. Baba tunakuabudu, mikono yetu tunainua kwako Baba, tunakuabudu. Heshima zote zako Bwana, Baba tunakuabudu wewe.
Sisi tunakuabudu.
Heshima,
Sisi tunakuabudu.
heshima,
Sisi tunakuabudu.
Nguvu zako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Lakini ni rehema na neema ya Mungu. Maana tunaiona siku ya leo. Tazama jinsi Mungu wetu jinsi anavyotupenda. Tazama tu hakuna chochote kenye unaweza kuomba asubuhi ya leo. Ila ni shukrani, ila ni kumwambia ni wewe, ila ni kumwambia ni wewe, ila ni kumwambia kaka, ila ni kumwambia unastahili, ila ni kumwambia utembee pamoja nasi, kutembea mbele yako, kutembea mbele yetu, usijiongoze. Ambia Mungu akuongoze asubuhi ya leo. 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 Inua sauti yako, mwambie Mungu ya kwamba wewe niongoze. Ninakuinulia mikono yangu Baba. Ninakuinulia mwingine kama sio wewe. Ninakupa ibada ya mwili wangu. Ninakupea ibada ya roho. Ninakupea ibada ya
We give you all the praise. We love you, King of glory.
Unastahili heshima na utukufu Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Baba wetu, mara nyingine tunakuja mbele zako asubuhi ya leo.
Ndio Bwana.
Tunalihimidi jina lako wewe usiyeshindwa. Asante Baba kwa sababu uko na mpango mzuri juu ya kanisa lako.
Ndio Bwana.
Unaenda kutenda mambo makuu, jina lako lihimidiwe.
Oh yes.
Tunakukojea, tunakutarajia. Mioyo yenye imeinama unaenda kuinua. Waliokuja wakiwa wadhaifu unaenda kuwaponya. Ni nani aliye kama wewe? Wacha utukufu na heshima zikurudie. Tunapoanza tuongozwe na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Tusimame, tunataka kumsifu Mungu wetu. Wapi makofi juu kwa Yesu? Pigia Mungu wetu makofi vizuri. Twende makofi ya juu. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea sifa ya Mungu. Pokea sifa ya Mungu we. Pokea sifa ya Yahweh. Pokea sifa ya Yahweh. Pokea sifa ya Nisiwe. Pokea sifa ya Nisiwe. Pokea sifa ya Mungu. Pokea sifa ya Mungu. Wapi makofi juu Inua mikono mbili hizi juu. Haya, kwenda hivi. Usirushe mikono kama udansi. Dansi pamoja na mikono yako. Twende. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen. Tupigie Yesu wetu makofi na shangwe katika jina la Yesu. Pigia viongozi wetu wa Praise and Worship makofi. Bwana ni mwema kila wakati na kila mwema yeye bado ni mwema. Bwana asifiwe. Nipungie tu mkono mahali ulipo. Bwana asifiwe. Okay. Barikiwa. Majina yangu ni Kang'ethe Samuel, nimeokoka. Kristo Yesu angali Bwana na Mwokozi. Nazidi kumshukuru kwa sababu tumaini hilo bado liko ndani yangu, bado nazidi kunyemelea, maana kuna thawabu iliyo mbele yangu. Kwa hivyo inabidi nichuchumilie hiyo thawabu ili siku moja nikaweze kuishika na itakuwa ni ya baraka. Bwana asifiwe. Niwekewe kitabu Petero wa kwanza mlango wa 5 kuanzia haya 6 mpaka 11. Nitasoma tu, sitaeleza maana inajieleza. Okay. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, Kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatenganisha, atawaegeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo una yeye hata milele na milele. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu. Na Mungu wabariki. Sitaki kueleza mambo mengi, maana ni neno tu ambalo linaeleweka, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu nataka kuuliza kama kuna wageni, na kama kuna wageni kwa ishara tu ya mkono, hata kule kwa hema. Naona mmoja hapa kwa hema, sijui kama kuna mgeni. Okay, karibu dada yangu, salimie, utueleze majina. Karibu tu hapa mbele. Tumpigie mgeni wetu, tumkaribishe tu kwa makofi. Kifupi tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa, asifiwe tena Mwokozi. Kwa majina yangu naitwa Penina, mimi ni mhudumu, nimetoka huko Nairobi na ministry ya Mountain Glory. Hapo ndipo tunatumikia Mungu, na kwa wakati huu nimebahatika kuwa mahali hapa. Nimekuja hapa this week na nikaintrodusiwa kwa hii kanisa na Baba Kimani na huyu mzee Baba Kamau. Kwa hivyo ninashukuru kwa vile nimepata nafasi hii, na nimekuja ni kwa ajili ya kikazi. Pale tuna ofisi ya hii Tour and Travel na hospitality na courses zingine. Kwa hivyo nimekuja hapa nikisimamia ofisi pale Nairobi. Kwa hivyo mbarikiwe na Bwana awabariki.
Amen.
Amen.
Barikiwa pia. Nafasi hii kuna huyu dada anaitwa Beth Ngena, ana shukurani pia, nataka kupatia kifupi. Baada ya huyo akimaliza, Victory wataingia. Victory wakimaliza, Ebeneza, tutafuatana tu hivyo na itakuwa vizuri, mtabarikiwa.
Haleluya. Nataka tuimbe sisi sote pamoja. Fungo moja tu la wimbo linasema umwaminifu Bwana, kwa sababu hakika ni mwaminifu na ndiposa tumeonekana katika nyumba ya Bwana. Amina. Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, oh, umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Hakika ni mwaminifu katika maisha yangu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nimejaa shukurani ndani yangu, nimeokoka. Yesu ni Bwana, naenda mbinguni ni kwa sababu ya imani. Bwana apewe sifa. Ameniponya magonjwa yangu yote. Bwana apewe sifa. Ameniponya fedheha zangu zote.
Tangia tarehe 8 nimekuwa hospitalini kule pandi ya Iganga mwezi uliopita. Bwana apewe sifa. Nikawa kule nikiwa mgonjwa na nikaweza pia kuja pande hii nikahudumiwa katika hospitali pale Referral District, na sasa ninasikia niko mzima. Bwana apewe sifa. Na hakikisho ya ugonjwa wangu kwenda niliiona siku ya Jumapili. Bwana apewe sifa. Na nilimsifu Bwana na nikajua ya kwamba mimi ni mzima. I'm whole healed. Bwana apewe sifa. Na ninamwambia Mungu asante. Nikitoa shukurani zangu ni kwa sababu ya kanisa, wale walisikia niko mgonjwa na wakasimama na mimi na Sara wakasema neno, Mungu alinitembelea. Bwana apewe sifa. Sio hivyo peke yake, nakili kitabu hiki Methali 16:1 hadi 4 ama 5 mpaka 5, utasoma utasikia vile Mungu anafanya. Tumpe Mungu wetu nafasi katika maisha yetu, katika kazi zetu. Tusiwe watu ambao tunaenda mbali na Mungu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tukijipa shughuli, Mungu naye hatatupa shughuli na sisi. Bwana apewe sifa. Anatushughulikia, hivyo ndio neno linaendelea kusema. Nasi tuwe na shughuli na yeye. Tusipofanya hivyo atasimamisha mambo yetu. Yangu ilisimamishwa mwezi mzima. Na nikakula na nikakunywa kujua ni mwaminifu. Torea kile. Akafanya ndege inamletea nini? Chakula, mtumishi wa Mungu, kama kuna njaa na vita kali sana. Na kwa hivyo hata wewe patia Mungu wako shughuli. Wacha nimpe Mungu shughuli zangu naye aweze kutamalaki. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki sana ushirika wa Interroma, viongozi na wale waliniombea, na muendelee tuombanie namna hiyo, ni kwa sababu hivyo ndivyo ahadi iko. Si Mungu awabariki sana.
Ninatamani kwenda mbinguni, damu ya Yesu ndiyo tikiti, nalo gari langu ni wokovu, dereva wa gari ni Bwana Yesu. Ninatamani kwenda mbinguni, damu ya Yesu ndiyo tikiti, nalo gari langu ni wokovu, dereva wa gari ni Bwana Yesu. Sitaogopa yatakayonipata, kwani najua nina kimbilio, naye Bwana Yesu msaada wangu, nitamkimbilia panapo shida. Sitaogopa yatakayonipata, kwani najua nina kimbilio, naye Bwana Yesu msaada wangu, nitamkimbilia panapo shida. Najua njiani kunayo shida, mitego mingi nimewekewa, na adui yule asiyopenda kuona safari nikimaliza. Najua njiani kunayo shida, mitego mingi nimewekewa, na adui yule asiyopenda kuona safari nikimaliza. Sitaogopa yatakayonipata, kwani najua nina kimbilio, naye Bwana Yesu msaada wangu, nitamkimbilia panapo shida. Sitaogopa yatakayonipata, kwani najua nina kimbilio, naye Bwana Yesu msaada wangu, nitamkimbilia panapo shida.
Ninatamani kwamba siku moja safari yangu itafika mwisho, naye Bwana Yesu atanikaribisha. Karibu mwanangu, uliye shida. Ngoja Bwana wangu Yesu aliyepaa kwenda mbinguni, huko ndipo makao ya kweli. Asante kwa kuniokoa. Nitamngoja Bwana wangu Yesu aliyepaa kwenda mbinguni, huko ndipo makao ya kweli. Asante kwa kuniokoa. Kule hakuna kiu wala maumivu, kilio na mauti wala maombolezo. Mungu Wote wa mbinguni. Kule hakuna kiu wala maumivu, kilio na mauti wala maombolezo. Mungu atafuta kila chozi, mambo ya kwanza yamepita. Mungu atafuta kila chozi, mambo ya kwanza yamepita. Mungu atafuta kila chozi, mambo ya kwanza yamepita.
Tuwaongezee makofi. Nataka kualika mzee aliye na matangazo, karibu.
Bwana asifiwe kanisa. Leo ni tarehe 6 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Matangazo ni kama yafuatavyo. Matangazo haya yanatoka katika ofisi ya askofu. Tangazo la corona. Tusisahau kuwa vita dhidi ya ugonjwa huu bado unaendelea hadi wakati ambapo tutashinda. Usipumzike, endelea kuzingatia taratibu zote. Mkutano wa viongozi. Tutakuwa na mkutano wa viongozi wote Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia saa 3 asubuhi. Wachungaji, wazee, mashemasi na viongozi wa idara wanaalikwa. Mradi wa ofisi kuu. Kama ilivyotangazwa awali, usajili umeanza kupitia kwa viongozi wote wa ushirika na shule ya Jumapili. Tafadhali kumbuka kuwa tarehe ya mwisho ya kujiandikisha ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu. Mradi wetu wa ujenzi, kama tunavyoona, mwendelezo wa mradi wetu umeanza. Wakati huu tunaomba sote tuchangie kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuendeleza mchango huo. Tutatoa kwa mfumo wa vifaa vifuatavyo. Kwanza ni mipa ya chuma, iron bar, mchanga, kokoto, simiti, miongoni mwa vitu vingine. Unaweza toa chochote unachohisi, unaweza kwa utukufu wa Mungu. Tutawaambia kiasi kinachotakikana hapo baadaye. Ofisi ya askofu, unafahamishwa kwamba askofu atahudhuria mkutano siku ya Jumanne na Jumatano ijayo, kwa hivyo hatakuwa ofisini. Kila laheri mwaka 2021 KCPE na KCSE. Kwa watahiniwa wote wa mwaka huu, unapotarajia kuanza mitihani yako ya mwisho mwezi huu kuanzia wiki ijayo, tunaomba kwamba uendelee kuwa na matumaini kwamba utafaulu. Bwana Mungu yu upande wako. Wewe ni nyenzo na mafanikio. Kuwa jasiri tu. Wazazi waombeeni watoto wenyu na wapeni matumaini. Mwisho wa matangazo ya idara zingine. Kwaya ya Ebeneza hukutana kila Jumanne kuanzia saa 8 hadi saa 10 jioni. Haleluya Kwaya hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Kwaya ya Ushindi hukutana kila Ijumaa kwa saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Kikundi cha kusifu na kuabudu hukutana kila Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 11:30. Vijana hukutana kila Jumamosi kwa usafi wa kanisa kuanzia saa 6:30. Pia wanakutana kila Jumapili kuanzia saa 8 mchana kwa ushirika wao. Mashirika karibuni ni kwa Mama Mandera, Ukonyi ni kwa Mama Kamau, Intaroma ni kwa Nalongo, Township kwa Mama Mbugua, Weybridge kwa Mama Ian, Madua ni kwa Mama Ndongo. Country wanaombwa kubaki pale kwa hema baada ya ibada hii. Burumba ni kwa Mama Muraya na Rest ni kwa Baba Royce. Mwisho wa matangazo. Pia kuna matangazo mengine hapa. Kanisa la Busia Assembly of God wanatualika sisi wa Full Gospel Town kwa mchango, ni kwa sababu ya kununua vifaa vya kuhubiri ambazo zao za kanisa ziliweza kuibiwa. Mchango huo utafanyika katika kanisa lao Samaki Estate. Tarehe ni 20 mwezi wa 3 mwaka huu. Uwepo wako na mchango wako utadhaminiwa sana. Nyote mmealikwa wa Full Gospel Busia. Pia kuna tangazo lingine hapa, Busia Pastors Fellowship. Bwana asifiwe. Pokeeni salamu za upendo wa Bwana. Yangu ni kuwakumbusha kuwa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu kutakuwa na maombi ya kuombea nchi, uchaguzi na mji wetu wa Busia. Karibuni wote kwa jina la Yesu. Mahali ni Marach Estate, karibuni area. Kanisa ni la Gospel Revival Center, saa 8 kamili. Mungu awabariki mnapojiandaa. Kwa niaba ya ushirika wa wachungaji, ni mimi wenyu Askofu Kariuki na Askofu Wanyama. Wameweka namba zao za simu hapo. Kuna tangazo lingine, kadri mama amesimama hapa, mgeni mchungaji kutoka Nairobi, pia ana tangazo lake hapa. Anasema ya kwamba Bwana asifiwe, mpokee salamu. Angependa kuwajulisha ya kwamba kuna kazi ambazo zinapatikana ng'ambo, na wale ambao wanahitimu wanapatiwa courses ambazo wanazifanya za bure bila malipo ya hospitality, housekeeping, kupika na pamoja na utunzi wa watoto. Chukua nafasi hii ambayo iko, na kwa taarifa kamili utakuta huyo mama ambaye amesimama hapa kama mgeni katika building ambayo imeandikwa Florida Building, iko karibu na Magharibi Estate pale chini ama opposite bank ya Absa Bank. Ukifika hapo utapata huyo mama mchungaji, wanafanya courses ya kama wiki 2 kupeleka wale ambao wangetaka kwenda ng'ambo, hospitality, housekeeping, kupika na ulezi wa watoto. Na hii tangazo si tangazo la kanisa. Nataka tuelewane hapo. Hii si tangazo ya kanisa, hii ni tangazo ya mtu ameandika, tumesoma kanisani. Kwa hivyo chochote ambacho utapata huko, mafunzo ambayo utapata huko, na kama utafanikiwa kuenda ama utafanikiwa mtu wako kuenda, si utaratibu wa kanisa, si kanisa ambayo imeandaa. Tuko pamoja hapo? Ni mtu ambaye ako na hiyo nafasi na anapeleka watu. Kwa hivyo chochote utafanya, ukifika huko, yale utasikia na utaona si ya kanisa letu. Maswali zaidi utapata hapo Florida. Ukifika hapo utapewa taarifa kamili. Iwapo utakuwa interested kwenda, utafuata taratibu utakazopewa, itakuwa ya baraka kwako. Mungu awabariki.
Tumchapie makofi mzee wetu wa matangazo. Nataka tusimame. Naona tuko na dakika kama 4. Tusimame tu, na mnaona kwa sababu tumekaa sana. Nataka kualika praise and worship atupatie namba 1. Tumtukuze Mungu, kisha baadaye tuwaambie la kufanya.
Bwana wangu nitakuimbia wakati niko na pumzi. Tumupigie Mungu wetu makofi. Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, Wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuchezea, e Bwana wangu nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakutukuza, Bwana wangu nitakusifu, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuabudu, Bwana wangu nitakusujudu, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Makofi kwa Yesu. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuinua, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakutukuza, mfalme wangu nitakutetea, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Bwana, wapi mikono juu kwa Yesu? Inua, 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 inua Yesu, inua, inua Yesu. Inua Yesu, inua. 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Weka Mungu tu kidogo tunapoenda kusikiza neno la Mungu. Inua mikono yako juu. Haya, twende tu kidogo hivi. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? 1, 2, 3, 4.
Yes. Tusimame tu. Tusimame, usichoke. Nataka kualika Mama Mwema uweze kuombea mnenaji. Kama uko na afya, simama tu. Hii ni ishara tu ya kumheshimu Mungu. Tuheshimu mtu mwingine ni Mungu kwa sababu yeye ndio mkuu na hatuna Mungu mwingine. Kama uko na afya, lakini kama hauna afya unaweza kaa tu na Mungu atakubariki.
Baba Mtakatifu, mchana mwingine tuko mbele zako, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, ni kwa sababu ya umbali huu umepita nyuma yetu Mfalme.
Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoingia katika nyumba hiyo Jehova. Tumeweza kukusifu, tumekuabudu, na sasa imefika wakati mwingine Bwana tunataka kusikia kutoka kwako. Mtakatifu, mfalme wa amani, naomba Bwana ukaweza kutumia mtumishi wako ambao umeinua siku ya leo, ni kwa sababu ya nafsi zote ambazo zimewashishwa mahali hapa Mtakatifu. Na imani ya kwamba Bwana hata nena yaliyo yake, bali atanena makusudio yako Mtakatifu. Ndiposa tunaomba mchana wa leo Bwana ukaandae nyoyo zetu, na ili Bwana neno lako linapokuwa likipita Mfalme likaweze kuwa na manufaa katika maisha yetu. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Baba wa milele. Baba, kama ni kuonywa Bwana, tuko mbele zako ukatuonye. Ikiwa ni kutuinua Bwana, ukatuinue Mtakatifu. Tunatulia mbele zako kusikia yaliyo mausia yako Baba ya milele. Tunataka kumfunika na damu ya Yesu Mfalme wakati Bwana mtumishi wako anaposimama. Wacha mapenzi yako yakaweze kutimia ndani yake, ukamhudumie, na ili atakapokuwa akinena Bwana akaweze kutuhudumia. Ni kwa utukufu wa jina lako. Ni asante, ni kwa sababu Bwana umemwandaa na unaenda kumtumia sawasawa na makusudio yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na tunashukuru.
Amen. Nataka tuunganishe mikono yetu, piga makofi, karibisha mtumishi wa Mungu, sio mwingine Mrs. Jane N. Mwangi. Karibu, karibu. Amen.
Bwana asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu, mpokee salamu zangu. Wakati huu nataka kukaribisha Haleluya Kwaya. Haleluya Kwaya, karibuni katika jina la Yesu. Mwachapie makofi wanapokuja.
Fight a good fight with all thy might. Christ is the strength and Christ thy right. Lay hold on life and it shall be thy joy and crown eternally. Fight a good fight with all thy might. Christ is the strength and Christ thy right. Lay hold on life and it shall be thy joy and crown eternally. Run the straight race through God's good grace. Lift up the eyes and seek his face. Strive in his way before us lies. Christ is the path and Christ thy prize. Run the straight race through God's good grace. Lift up the eyes and seek his face. Life is this way before us lies. Christ is the path and Christ thy prize. Cast care aside in all thy God. His boundless mercy will provide. Lead and trust his soul shall prove that Christ is Lord and Lord will be. Cast care aside in all thy God. His boundless mercy will provide. Lead and trust his soul shall prove that Christ is Lord and Christ thy prize.
Only believe and thou shalt see that Christ is all and all to thee. Cast care aside in all thy doubts, His countless mercy will provide. Lean and trust in so shall prove that Christ is all and all to thee. That Christ is all and all to thee.
Mwachapie makofi mazuri hata kama hawajaweza. Bwana asifiwe. Nataka kuwasalimu tena katika jina la Yesu, mpokee salamu zangu. Mchana wa leo nimeokoka, ninamshukuru Bwana kwa sababu ya neema na rehema zake ambazo zimeendelea kuwa mpya katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba tufurahi si kwa sababu ya mambo ambayo tumetendewa, lakini tufurahi ni kwa sababu majina yetu yameandikika katika kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Hata nami mchana wa leo nina furaha ni kwa sababu jina langu limeandikika katika kitabu cha uzima. Mchana wa leo ninashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii nimepatiwa, maana anasema ya kwamba katika nyumba yake kuna vyombo vingi na yeye anakitumia kile anachopendezwa nacho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya mchana wa leo, hiki ndicho chombo Bwana amependezwa kutumia. Kwa hivyo nakuomba moyo wako ukawe msikivu jioni ya leo, ni kwa sababu neno lake latuambia kwamba neno lake haliji bure. Bwana asifiwe. Na ninaamini kuna mtu mmoja ambalo neno hili litamuinua siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya fadhili zake na wema wake. Na hata mchana wa leo nasema umbali huu ameendelea kuwa Ebeneza. Bwana asifiwe. Neno ambalo Bwana amenipatia mchana wa leo ni ya kwamba vita vyetu tunavyovipigana, maana tunapigana vita tukiwa maishani haya. Aliniambia kwamba tuchague vita, chagua vita vyako kwa hekima. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba katika dunia hii tuko vitani, hakuna wakati tunakaa raha mstarehe, lakini siku baada ya nyingine tuko vitani. Unaposhinda hizi, zingine zinakuja, hata unaposhindwa bado zingine zinakuja. Bwana asifiwe. Tutaona neno la Mungu katika Luka 17 mstari wa kwanza. Neno la Mungu lasema ya kwamba akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Yesu hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba makwazo hayana budi kuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo nataka kukuhimiza ya kwamba hata kama wakati huu labda umepumzika kiasi, lakini bado makwazo yanakuja. Na hata yule bado ako katika makwazo, namwambia ya kwamba yakiisha bado mengine yanakuja. Lakini tunamshukuru Mungu siku ya leo ni kwa sababu hata yakija bado anatupa ushindi. Bwana asifiwe. Neno lingine ya kushikanisha na hilo ni Mwanzo chapter 4 mstari wa 7. Tuone neno lingine ambalo linashikamana na hili. Mwanzo 4 mstari wa 7. Kwanza tusome hilo kwanza. Nasema ya kwamba kama ukitenda vema hautapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba dhambi inatuotea mlangoni. Wakati wote uko pale dhambi inakuotea, lakini ukitenda vema utashinda dhambi hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapenda, tuwe watu wa kutenda mema ili tuweze kushinda. Tuone kitabu kingine katika Mhubiri 9 mstari wa 14. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyekumbuka yule mtu maskini. Bwana asifiwe. Hapa tunaona mhubiri anasema ya kwamba kulikuwa na mji mdogo ambao ulikutwa na maadui.
Lakini ijapokuwa maadui walikuwa wengi na watu wenye mji huu walikuwa wachache, waliweza kushinda ni kwa sababu ya hekima. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja katika mji ule ambaye alikuwa na hekima, na hekima ile ikawawezesha kushinda maadui zao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kuchagua vita vyako kwa hekima nyingi, ni kwa sababu ijapokuwa maadui watakuwa wengi ambao watakuinukia, utakapokuwa na hekima ya Mungu utaweza kushinda. Bwana asifiwe. Kama mji huu ulivyozingirwa na maadui wengi, na mji huu ulikuwa na watu wachache na waliweza kushinda, ni kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye alikuwa na hekima na kawawezesha kushinda. Vita vyetu tutavishinda si kwa sababu tuko wengi, lakini kwa sababu tuko na hekima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chagua vita vyako kwa hekima na wewe utaweza kushinda. Bwana apewe sifa. Wapendwa, maadui ni wengi ambao wanatuzunguka. Popote tulipo, tukiwa kazini, tukiwa nyumbani, tuna maadui wengi, lakini tuko vitani na maadui hawa tutaweza kuwashinda ni kwa sababu ya hekima itokanayo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sikia unajitia moyo mchana huu wa leo ya kwamba japo kuwa umevamiwa na adui wengi na wewe unasikia uko mdogo, jitie nguvu, ni kwa sababu Bwana anapeana hekima na wewe utaweza kushinda. Tutaona neno lingine katika Luka 14 mstari wa 31 na 32. Neno la Mungu linaendelea kusema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe katika sharti za amani, mtu yule akali mbali. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba kuna mfalme ambaye anaenda vitani, na kitambo aanze vita lazima afanye hesabu aone kama ataweza kupigana na adui zake. Na ikiwa akiona labda adui zake watamshinda nguvu, anafanya shauri ili atengeneze amani. Bwana asifiwe. Hata nasi wapendwa, tuko vitani. Wakati mwingine lazima tufanye hesabu, tuone kama adui wetu tutaweza kuwashinda. Bwana asifiwe. Usije ukaingilia tu vitani nawe ukaweza kushindwa, ni kwa sababu haukufanya hesabu. Kwa hivyo mchana wa leo nawahimiza ya kwamba tuwe kama mfalme huyu ambaye anafanya hesabu kwanza, aone kana kwamba atashinda adui zake. Na ukiona ni kama hautashinda, fanya amani katika jina la Yesu. Tutaona neno lingine katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 26 na 20 mpaka 29. Neno la Mungu linasema, Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliab mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliab ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umewachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Bwana asifiwe. Hapa tunaona vita ambavyo vilikuwa kati ya Wafilisti na wana wa Israeli. Na kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Goliath, ambaye alikuwa anatokea na kutishia wanajeshi wa Israeli. Na siku moja Daudi akatumwa na babaye kupeleka chakula kule kwenye vita. Na alipofika mahali pale, yule Mfilisti akatokea na akaona jinsi wana wa Israeli wanavyoshikwa na uoga na kutoroka wakati huyu Goliath anapotokea. Na alipokuwa mahali pale na kaulizia ya kwamba Sauli anasema nini kwa mtu atakayempiga huyu Goliath. Na wanajeshi waliokuwa mahali pale walikuwa wakimuelezea zawadi zile atapewa wakati atakapomshinda Goliath. Na ndugu yake Eliab akasikia Daudi akiulizia. Bwana asifiwe. Na akamwambia ya kwamba kondoo wale wamebaki wachache umemwachia nani? Na akaanza kumdhihaki Daudi. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona ya kwamba Daudi alikuwa anataka kupigana na Goliath, na huyu ndugu yake mkubwa amekuja kumvunja moyo na amekuja kumuonyesha ya kwamba yeye hawezi. Hapo mstari wa 28, hebu tuuone tena. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo akiongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba Eliabu alijaribu kuweka vikwazo mbele ya Daudi. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu mchana wa leo ni kwa sababu Daudi hakufanya vita na ndugu yake. Bwana apewe sifa. Maana aliona ya kwamba akifanya vita na ndugu yake Eliab hataweza kupigana na huyu adui mkubwa ambaye ni Goliath. Na katika maisha yetu pia kuna mambo ambayo yanakuja ili yaweke vikwazo. Bwana asifiwe. Ili atutoe katika mwelekeo wetu. Maana tunaona ya kwamba Daudi, maana alikuwa ana nguvu za vita, angempiga ndugu yake na amuumize na labda kuwe na mambo mengine pale kwenye kambi. Lakini tunaona kwa sababu Daudi alikuwa na hekima, hakuweza kusikia maneno ya ndugu yake. Lakini alijua ya kwamba focus yake ni kupigana na Goliath. Bwana asifiwe. Hata na sisi wapendwa, ni vizuri ujue focus yako ni gani. Hapa katikati kuna mambo yatakuja kukutoa kwenye focus yako, mahali ambapo mtazamo wako wa vita uko. Mambo mengine yatakuja hapo katikati, mandugu zako na mambo mengine madogo madogo, ili akuondoe katika ule focus ambao ni adui wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jifunze kuchagua vita vyako. Vita vingine wachana navyo. Bwana asifiwe. Ili ukajue vita vyako ambavyo umeaim ni gani. Bwana apewe sifa. Maana tunaona kama Daudi angepigana na ndugu yake amuue, hangempiga Goliath. Bwana asifiwe. Na wana wa Israeli wangeendelea kushindwa. Hata nasi wakati mwingine tunashindwa ni kwa sababu tumejiingiza katika vita ambavyo havifai. Na mchana wa leo neno la Mungu linatuambia ya kwamba jua kuchagua vita vyako vizuri. Vita vingine wachana navyo. Focus on what is ahead. Bwana asifiwe. Tutaona neno lingine katika Mithali 22 mstari wa 3. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele na kuumia. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo yatakuja, itabidi ujifiche, uondoke tu kidogo na yaweze kupita. Bwana asifiwe. Lakini yule mpumbavu huwa anaendelea tu, hachagui gani ndio gani. Bwana asifiwe. Yeye anajua tit for tat. Bwana asifiwe. Yeye anajua digotigwo na henwa. Bwana asifiwe. Lakini nawaambia kwamba mchana wa leo ya kwamba jifunze kuchagua vita vyako. Vita vingine havina maana, ni vya kukuchafua na kukupotezea mwelekeo. Na huyu mwandishi wa Mithali anajua ya kwamba ni vizuri wakati mwingine unajificha tu kidogo na ule ubaya unapita, maana ni wa kukuchafua. Bwana asifiwe. Maana maneno yote hata si ya kujibu, matusi yote si ya kujibu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine unanyamaza yaweze kupita. Bwana apewe sifa. Na wewe utakuwa mtu ambaye ana hekima ya kuchagua vita vyako. Vita vingine vinatuchafua tunapojiingiza ndani. Bwana asifiwe. Hata wakati huu wa siasa kuna mambo mengine yatatuchafua, lakini vizuri uondoke tu yaweze kupita, na ubaki ukiwa msafi ukitukuza jina lake Bwana. Tutaona neno lingine katika Mithali 20:18. Kila kusudi hudhibitika kwa kushauriana, na kwa shauri la akili fanya vita. Bwana asifiwe. Usifanye vita kwa ujinga, fanya vita kwa akili. Bwana asifiwe. Na ukiona unashawishika ya kwamba hivi vita haufai kupigana, wachana navyo. Maana neno la Mungu linatuambia la kwamba lazima tujifunze kuchagua vita. Bwana asifiwe. Vita vingine vitatukosesha ufalme. Vita vingine vitafanya injili iweze kudharauliwa, kwa sababu tunajiingiza katika vita ambavyo havifai. Na kama jinsi Daudi alivyochagua vita ya kwamba hatapigana na ndugu yake, atapigana na Goliathi. Wapendwa, mchana wa leo, hebu tujifundishe kuchagua vita vyetu. Vita ni vingi, lakini lazima ukuwe na hekima. Uombe Mungu wetu hekima ya kwamba utajua kuchagua vita vyako, vita ambavyo vitaletea Bwana utukufu. Tutaona neno lingine katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 12. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana asifiwe. Kama hapa wanasema pigana vita vizuri, inaonekana kuna vita vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jifundishe kuchagua vita vizuri vya imani. Bwana apewe sifa. Tuweze kusimama na imani, maana tumeitiwa uzima, uzima ambao ni wa milele. Vita vingine tuachane navyo, tuweze kupigana vita vizuri vya imani, vya kutangaza habari njema, vya kutangaza Yesu anaweza. Bwana asifiwe. Tusije tukajiingiza kwa maneno ambayo yasiyofaa, na tukayashike maungamo yetu ambayo ni mazuri. Bwana asifiwe. Maana kuna mashahidi wengi. Unapofanya tu kosa ndogo na kupigana vita ambavyo si vizuri, mashahidi ni wengi watakaoeneza ule uvumi. Bwana asifiwe. Watakaposikia wewe unasengenya, hivyo vitakuwa vita vibaya, na mambo yale yataenea kama moto nyikani. Ni kwa sababu umepigana vita vibaya. Bwana asifiwe. Utakapoonekana kule sokoni unatukanana, utakuwa unapigana vita vibaya, na jina la Bwana wetu halitatukuzwa. Bwana apewe sifa. Tutaona neno lingine katika Timotheo wa pili 4:7. Inasema ya kwamba nimevipiga vita vizuri, nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana apewe sifa. Hata nasi siku moja tutakapotoka katika mwili huu, tuweze kusema maneno mazuri kama haya, ya kwamba tumevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo tumeumaliza. Bwana apewe sifa. Na imani tumeilinda. Wapenda, ni vizuri kulinda imani. Ni vizuri kupigana vita vilivyo vizuri vya imani. Tuumalize mwendo vizuri, maana muda usiokuwa mrefu mwendo tutaumaliza na tutaenda mbinguni mahali tu Baba Mwokozi wetu alienda kutuandalia. Lakini ukipigana vita vibaya, mpendwa, wewe hautamaliza vizuri. Mchana wa leo ninakusihi ya kwamba ukawe mtu wa kupigana vita vizuri, ukaweze kusoma neno la Mungu, maana siku moja Yesu alipojaribiwa, wakati alikuwa na vita na shetani, anaambiwa ya kwamba geuza mawe haya yawe mkate. Bwana asifiwe. Akaambiwa hii nini yote nitakupatia dunia ukiniinamia. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ya Yesu, vita vile aliweza kuvishinda. Bwana apewe sifa. Hata na sisi tutashinda vita tutakapojua neno la Mungu. Tutashinda vita ni kwa sababu tunaomba. Tutashinda vita ni kwa sababu tunatangaza habari njema ya Yesu. Bwana apewe sifa. Usiwe mtu wa kunyamaza tu. Mahali uliposema Yesu anaweza, tangaza matendo mazuri ya Mwokozi, tangaza injili ya msalaba. Bwana asifiwe. Tembea na mienendo mizuri inayotukuzisha Mungu. Pigana vita vilivyo vizuri. Bwana apewe sifa. Ninapokumbuka Paulo alipokuwa pale gerezani, alikuwa amewekwa gerezani si kwa sababu alikuwa ameiba, lakini ni kwa sababu alikuwa anatangaza habari njema ya Yesu. Na alipofika pale gerezani, nashukuru Mungu ni kwa sababu hakuwa mtu wa kulalamika na kunung'unika, lakini aliweza kupigana vita vizuri. Maana alipokuwa pahali pale aliweza tu kumsifu Mungu ni kwa sababu ya mambo anayoyapitia. Bwana asifiwe. Hata na sisi tusiwe watu wa kunung'unika kwa sababu ya mambo tunayopitia, lakini tulisifu jina la Mungu na kumuomba, maana hali tuliyo nayo haidumu milele, ni ya muda tu alafu inapita. Bwana asifiwe. Na vita vile, neno la Mungu linatuambia ya kwamba hautajaribiwa kuzidi uwezo ulio nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usije ukavunjika moyo, maana majaribu yanayokupata Bwana anajua utashinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuwa na imani, usiangalie mwenzako na useme ya kwamba na mimi majaribu yangu ni mengi hayaishi, na fulani hata hakuangi na majaribu. Bwana asifiwe. Jua ya kwamba hayo yanayokupata Mungu amepima na anajua ya kwamba utashinda. Kwa hivyo jitie nguvu mchana huu wa leo, ni kwa sababu vita unavyovipigana utashinda ukiwa na imani. Ukiomba hekima kwa Mungu kama jinsi Suleimani alivyoomba ya kwamba apewe hekima ili akaweze kushinda. Bwana asifiwe. Hata nasi kila siku tunapoamka ni vizuri uombe hekima kwa Mungu ili vita utakavyokabiliana navyo siku hiyo, maana kila siku ina changamoto zake. Bwana asifiwe. Zile ulizokuwa nazo jana si za leo, na tena za leo sizo za kesho. Bado kesho vita viko vya tofauti. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na nguvu za maombi, kuwa na nguvu za imani na kuomba Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Kama jinsi neno la Mungu linatuambia katika sala ya Bwana ya kwamba tusije tukaingia kwenye majaribu. Bwana asifiwe. Majaribu ni mazito na ni mengi, Na tunapoomba ombi hili la Bwana, na tunaomba ya kwamba tusije tukaingia kwenye majaribu, Bwana anatuepusha nayo katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri tuwe waomba kila wakati, tuweze kumuomba Mungu. Bwana asifiwe. Na usije ukachoka kuomba, ni kwa sababu labda umeomba na vita havijaisha. Lakini nakuhimiza ya kwamba kama jinsi neno la Mungu lasema ya kwamba tuombe kwa bidii bila kuchoka. Na wakati huu naona ya kwamba hii ndio habari Bwana alikuwa amenipatia. Hili neno ndilo Bwana amenipatia. Maana neno la Mungu lasema ya kwamba mambo yote yatapita, lakini neno lake litasimama. Hili ndilo neno lake Mungu litakalosimama katika maisha yako. Wakati wote utakuwa unalikumbuka, Mungu atakupa nguvu mpya. Maana mambo yote yanaweza pita, lakini neno la Mungu litasimama. Kipindi hiki labda kuna mtu anapitia katika uzito, anaona vita ni vikali, anaona ni kama atauawa vitani. Nataka kusoma neno la kumtia moyo ninapomaliza katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 8. Nitie mpendwa ndugu ama mpendwa moyo, ni kwa sababu hali ni ngumu. Usije ukavunjika moyo, maana Mungu wetu anakujua, anakufahamu kwa jina lako. Neno la Mungu lasema ya kwamba ametuandika majina yetu kwenye viganja vyake, na kila wakati anatutazama na anatuona. Pande zote twadhihakiwa, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Na Bwana wa uzima akapate kuwabariki.
Bwana asifiwe. Hakika huo ndio ujumbe ambao Mungu alitaka tusikie, na ni ujumbe wa baraka. Naamini kila mtu ameshika mahali pake. Mimi nimeshika pangu, wewe umeshika pako, na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ona masaa yetu ni mazuri, nataka tu kualika Baba Naomi, mzee wa kanisa, aje tuombee. Nataka tu kumbuke watoto wetu ambaye wanaenda kufanya mtihani darasa la 8 wa form 4, weke mbele za Mungu, wakumbuke neema ya Mungu iweze kuwa nao mahali pale, na naamini Mungu atawasaidia, maana andiko linasema watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Bwana asifiwe. Akitufungia mkutano na itakuwa ni baraka.
1 2. Bwana asifiwe. Kuna tangazo hapa la ushirika wa karibuni utakuwa leo saa 11 jioni. Watu watakutana kwa Mama Nyawira. Hilo ndilo tangazo. Haya, tusimame mbele za Bwana. Mungu wetu ana uwezo, si kama binadamu. Tunapomuita katika udhaifu, anatusikia kwa nguvu. Tunapomuita kama ni wanyonge ambao wamekwisha nguvu kabisa, yeye anatusikiliza na anajibu maombi yetu. Hebu kila mtu aweze kumwambia Bwana lile amesikia, mrudishe shukurani, muite, mwambie Bwana, pokea utukufu na sifa. Wewe ndiwe Simba wa Yuda, mtakatifu wa milele, unayetembea na watu wako. Watu walipokosa njia, Bwana ukafungua njia katika jangwa, Bwana akaweza kupita. Nyoka wakali, nge hawakuweza kuwaangamiza, lakini kwa uwezo wako mkubwa Bwana wakaweza kupita kwa ushujaa. Wewe ndio uliyefanya bahari ya Shamu ikaweza kupitika. Pingamizi zote ambazo tutaweza kuwa nazo, majaribu yote ambayo tunaweza kuwa nayo, tutayashinda katika jina la Yesu. Pokea utukufu na sifa, Bwana wa majeshi. Wewe ndio uliye mkuu na muweza wa yote. We give you glory because you are worthy, Jesus. We give you all our burdens to you. God, you are going to carry for us. Oh, thank you, Father, in the name of Jesus. We know You are doing wonders and miracles. You are speaking unto us, Father, because there is need.
Bless you, Jesus.
Speak to us, O Lord, in the name of Jesus. We glorify and magnify your name because you are worthy. In the name of Jesus, your blood is sufficient to us, O Lord. Glory Kashandarabahosaya. God, unaleta neno la wakati kwa sababu watu wanajaribiwa na pingamizi nyingi, lakini Bwana una mwanya wa kupitia. Baba, ni asante kwa sababu unaweza tembea katikati ya watu na kuwasaidia na kuwainua katika unyonge walio nao, wakapate nguvu mpya na ushindi wa kutembea, kwa sababu wewe ni Bwana. Wengi wamedhulumiwa, wengi hawana mwanga tena, lakini Baba, tengeneza njia kwa sababu ya maisha yao katika jina la Yesu. Wale ambao njia zao zimefungana, wale ambao kazi zao hazifanyi vizuri, Baba, wasema kwamba watakapokuita Aba na kulia mbele zako, utaweza kuwafungulia njia katika jina la Yesu. Wewe peke yake tunajisalimisha kwako, maana utaweza kubeba mizigo yetu yote bila kuchoka. Bwana wa mapenzi, tazama watoto wetu wanaenda kufanya mitihani ya kidato cha 4, hata wale wanaofanya darasa la 8. Mungu wa ajabu, tunawasongeza mbele zako katika jina la Yesu. Bwana, watakapoketi mahali pale wasitetemeke, wasiwe na shaka, kwa sababu maneno yale watakayotahiniwa kwayo ni mambo ambayo wamejifunza kila wakati. Wape mawazo ya kukumbuka, wape ulinzi wanapofanya mitihani ile, na itakapotokea Bwana, tutafurahi kwa sababu watakuwa wamepita na kwenda daraja lingine ama kusoma katika kidato kingine. Asante Bwana wa majeshi kwa wasikilizaji wote ambao wamesikiza neno hili la uzima, wape kuvumilia na hata wanapojaribiwa wakawe jasiri pitia neno lako lenye uzima. Baba, tazama hata wamama ninawasongeza mbele zako, wababa ninawasongeza mbele zako, na kwamba watakapokuita Bwana ukasikilize maombi yao katika jina la Yesu. Kuna mzee Baba Biti tumemuona mahali hapa na amekuwa akijaribiwa hospitalini kwa muda mrefu. Baba, tunarudisha shukurani, maana umemleta katika nyumba yako na ana uwezo wa kufika mahali hapa. Wagonjwa wengine ambao tumekuwa tukiombea kila wakati, mzee wa njama na yule mama Kezia na wengine, Mungu endelea kuwakumbuka katika mazito yao, maana Bwana unaenda kuwainua na utukufu wako waliokuwa nao kwanza unaenda kuwarejelea katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayerejesha utukufu wa kwanza, warejeshe katika jina la Yesu. Bishop mahali alipo, watendakazi wengine wa nyumba hii ninawakumbuka, watembelee na kuwasaidia. Tunapoondoka kwenda kwenye milango hiyo, neno lako lisifarakane nasi na kazi ya mikono yetu ikaweze kubarikiwa. Chochote tutakachoguza Bwana kikaitwe cha mbarikiwa, lolote tutakalofanya likawe la kubarikiwa katika jina la Yesu. Twavunja hila zote za shetani, twavunja pingamizi zote ambazo zinaweza kumtembelea Mkristo aliyekuamini katika jina la Yesu. Damu yako yatutosha mahali popote tunapofanya kazi katika jina la Yesu. Tazama nchi yetu, naikabidhi mikononi mwako wakati wa uchaguzi, wakati watu wengi wanatafuta vyeo vya kuongoza. Mungu wa ajabu, inazingira nchi hii na damu ya Yesu, na mipaka yake yote ikazingiriwe na wewe, adui asipate nafasi ya kuingia katika nchi hii, na amani yako ikaweze kuwatawala wote, wakaweze kutambua ya kwamba wewe ni Mungu wa milele na wewe ndiye uishie, kama vile Nebukadneza alivyotazama juu na akasema ya kwamba Bwana wastahili na utukufu na mamlaka yaliyopo na yanayowekwa ni wewe unayeruhusu yawepo, na ukaweza kumrejesha katika utukufu wake. Baba, nchi hii irejeshe utukufu wa kwanza katika jina la Yesu. Mambo yote ni mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Okay, nataka kuwashukuru. Ibada yetu imefika mwisho.
Mungu wabariki, muwe na wiki ya baraka na amani ya Bwana.
Haijawa rahisi kufika hapa,
Sadaka zetu, mifuko iko hapa, pita hapo, mwingine hapa. Ni kidogo, simama tu mahali upo, simama tu tafadhali, kwa heshima hiyo. Hatujaombea sadaka. Baba wetu, katika jina lako takatifu tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Wewe ni Mungu mwaminifu na hata mwema katika maisha yetu. Tazama Bwana, umekwisha kutubariki wiki hiyo nzima kwa kazi zetu, umetubariki, umetuinua, na kile ambacho tumekipata Mwokozi tumeweza kulete kama ilivyo ahadi yako katika nyumba yako, ili Bwana mkono ambao unaotoa ndio unayebarikiwa. Tazama wapendwa hao wameingia katika mifuko yao Mwokozi, bariki kazi ya mikono yao, bariki biashara zao, wasije wakapungukiwa Mwokozi, siku hata moja wakainuliwe na hata wakakumbukwe na wewe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.
haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi.